Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu uko poa na ni wakati wako wa kuendelea kuzifahamu stori zote ambazo zimetrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco imemfuta kazi kocha Juan Carlos Garrido, raia wa Hispania, baada ya kudumu kwenye hiyo klabu kwa miezi miwili tu. Garrido alijiunga na Wydad Casablanca mwezi wa pili mwaka huu, lakini licha ya kuipeleka Wydad Casablanca hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, bado ameonekana ya kuwa hatoshi. Wydad Casablanca ilicheza hatua ya robo fainali na timu ya Simba na kufanikiwa kuiondoa kwa mikwaju ya penalti na kuingia hatua ya nusu fainali ambapo watakutana na timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Kocha wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck ametangazwa rasmi kuwa mrisi wa kocha Juan Carlos Garrido. Hii ni taarifa kubwa sana, tunasema deal done. Sven ni kocha mpya wa timu ya Wydad Casablanca. Wydad Casablanca tayari imemtambulisha rasmi aliyewahi kuwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck kuwa kocha wao mkuu. Januari mwaka 2021 Sven aliondoka Simba na kujiunga na AS FAR Rabat ya Morocco ambayo kwa kipindi kifupi aliweza kuipatia mafanikio makubwa sana. Aliongoza timu hiyo ya AS FAR Rabat na kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya vigogo Wydad Casablanca na Raja Casablanca katika misimu miwili mfululizo. Mafanikio makubwa zaidi kwake kwenye soka la Morocco ni kuchukua ubingwa wa kombe la mfalme na kutangazwa kuwa kocha bora wa msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo Sven si kocha mgeni katika nchi ya Morocco na amechukua nafasi ya kocha ambaye kwa sasa amedumu katika timu ya Wydad Casablanca kwa muda wa miezi miwili tu na amefanikiwa kuifikisha timu ya Wydad katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa, lakini bado wameona hatoshi. Sven hata akiwa Simba alikuwa ni moja kati ya kocha ambao waliweza kuipatia Simba mafanikio makubwa sana. Nadhani hili tunafahamu, licha ya kwamba aliondoka na kwenda kufundisha timu kubwa kabisa ambayo anashiriki ligi ya nchini Morocco, timu ya AS FAR Rabat ya Morocco, ambayo kwa kipindi kifupi pia aliweza kuipatia mafanikio makubwa sana. Ndani ya misimu miwili mfululizo aliweza kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya miamba mikubwa kabisa ya jiji la Casablanca, Wydad pamoja na Raja, lakini pia kuchukua kombe la mfalme. Lakini pia mafanikio mengine, alitangazwa kama kocha bora wa msimu wa mwaka 2020 2021. Sven amepata majukumu mapya katika timu ya Wydad. Nadhani hapo mshahara wake ni hatari sana, hatuwezi tukauzungumzia tena. Alitoka Simba akaenda AS FAR Rabat, lakini sasa yupo Wydad Casablanca. Tuachie maoni yako, lakini ni kusitu ya kwamba kwa taarifa nyingi zaidi ambazo zinakuwa zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zote ambazo zina trendi kwenye social media.